Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Tembea na Mama Maria, karibu tena tuendelee na tafakari katika mwezi huu wa tano, ambapo kwa namna ya pekee tunatafakari juu ya tokeo la mama yetu Bikira Fatima kwa watoto Lucia, Francisco na Jacinta, na tokeo hilo linakuwa na maana gani katika maisha yetu ya kiimani. Leo katika studio zetu hapa Tumaini TV tunaye mtaalamu ambaye atajitambulisha jina lake na kisha atatusindikiza katika siri tatu kuu za Fatima na atakuwa na mwanzo wake mzuri. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Juvenalis Ngowi, ni mwanachama wa chama cha Rozari Hai. Ningependa leo kuzungumzia kuhusu siri tatu za Fatima. Kama tunavyofahamu, Bikira Maria alitokea Fatima kwa mara ya kwanza ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 1917. Na pengine tukio la Fatima ni kati ya matokeo maarufu zaidi ya Bikira Maria, pamoja na lile la Lourdes ndio yanayofahamika zaidi, lakini tokeo la Bikira Maria wa Fatima lina umaarufu zaidi kutokana na siri tatu kubwa ambazo watoto wale walipewa, na siri hizi kama tutakavyokuja kuona ni unabii. Kwa hiyo tukio hili la Fatima ni tokeo lililoleta unabii hasa kwa karne ya 20. Kusudi tuelewe vizuri matokeo haya ya Fatima na nafasi yake katika imani Katoliki na umuhimu wake, nimeona ni vizuri tuanze kwanza kwa utangulizi kuangalia aina mbalimbali za ufunuo, kwa sababu kama tutakavyoona kuna ufunuo ambao umetolewa katika siri hizi. Na Kanisa Katoliki linafundisha kwamba kuna aina mbili kubwa za ufunuo. Aina ya kwanza ni ufunuo wa jumla. Huu ufunuo wa jumla ni lazima kwa kila Mkatoliki kuukubali. Kuto kuukubali ufunuo huu wa jumla, bila shaka hata kama utajiita Mkatoliki wewe hautakuwa Mkatoliki. Tunafahamu katika historia Mungu ameanza kumtafuta mwanadamu tangu pale mwanadamu alipomwasi. Wazazi wetu walivyotenda lile kosa la kwanza, pale pale Mungu alisema kwamba au aliamua kwamba bado atamrudishia mwanadamu ile hadhi aliyopoteza kwa kuanguka dhambini. Pale ndipo tunapoona Mungu akisema kwamba atamwangamiza shetani kwa uzao wa mwanamke. Anasema nitaweka uadui kati ya Ibilisi na mwanamke. Hii tunaweza tukaisoma vizuri katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 15, ambapo anasema mwanamke ambaye ni Bikira Maria uzao wake utamponda Ibilisi. Kwa hiyo Mungu anaanza kujifunua taratibu kwa mwanadamu. Kutokana na ukubwa wa Mungu na udogo wa uelewa wa mwanadamu, Mungu hakujifunua kwa mara moja. Amejifunua taratibu, hatua kwa hatua, vipande kwa vipande. Kwa hiyo tangu Agano la Kale tunaona anavyojifunua kwa mababu zetu, anavyojifunua kupitia manabii mbalimbali na watu mbalimbali aliowachagua katika agano hilo. Lakini utimilifu wa Mungu kujifunua ni pale mwanaye Yesu Kristu anapotoa mwili ndani ya Bikira Maria na kuwa mwanadamu. Kwa hiyo katika ufunuo wa jumla ni pale unakamilika pale Yesu Kristu anapokuja duniani. Na katika nyakati kanisa linafundisha kwamba ufunuo huu unapatikana kikamilifu katika Biblia na katika mapokeo matakatifu. Kwa hiyo ufunuo wa namna hii hakuna Umekamilika katika Yesu mwenyewe, na kama anavyotuambia Mtakatifu Yohani wa Msalaba, Mungu amesema nasi kwa kupitia neno lake pekee alilonalo, na hilo neno ni Yesu Kristu. Baada ya Yesu Kristu hakuna ufunuo wowote mwingine mpya. Ufunuo huu umekamilika kupitia Yesu, kwa sababu Yesu ni neno pekee la Mungu ambalo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amelituma duniani na akazungumza katika ukamilifu, akikamilisha vipengele vyote vilivyofanywa na manabii ambao walizungumza vipande vipande, vipengele vichache vichache. Yesu amekuja katika ukamilifu wake. Lakini ni lazima kufahamu kwamba kanisa linasema ufunuo uliokamilika katika Yesu Kristu sio lazima uwe umefahamika vizuri au umeeleweka vizuri. Ufunuo umekamilika, lakini bado Mungu anaendelea kuufanya wazi zaidi kile kilichokamilika. Na hii inaenda karne kwa karne, hatua kwa hatua. Na hili Yesu mwenyewe alilieleza kwamba ingawa yeye amekamilisha, lakini bado ufafanuzi utazidi kutokea kadiri ya historia ya mwanadamu inavyokwenda. Na hili tunaliona katika Injili ya Yohani sura ya 16 mstari wa 12 mpaka wa 14, pale ambapo Yesu anasema kwamba anayo mengi ya kuwaambia mitume, lakini hawawezi kuyastahimili kwa wakati ule. Wataelewa zaidi pale atakapokuwa amempeleka Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atawafundisha na kuwakumbusha yale ambayo Yesu mwenyewe aliwafundisha wanafunzi wake. Kwa kauli hii unaona kwamba Yesu anakubali kwamba ingawa ufunuo umekamilika katika yeye, bado tunahitaji Roho Mtakatifu ambaye ataendelea kutuangazia na kutufundisha. Ataliangazia kanisa, na katika kanisa tutazidi kueleweshwa yale ambayo Yesu alitufundisha. Na tunaposema Roho Mtakatifu hafundishi kitu kipya kutoka kile alichofundisha Yesu, ni yale yale aliyoyafundisha Yesu, anayachukua kutoka kwa Yesu na anatufafanulia. Pengine labda tuseme Roho Mtakatifu analiongoza kanisa kwa namna tatu ili kuweza kuupata ufunuo wa Mungu au kuuelewa huu ufunuo wa Yesu Kristo ambao unaanguka katika ufunuo wa jumla. Analiongoza kanisa kwa njia ya kusoma na kutafakari kwa uaminifu maandiko matakatifu. Hii ndiyo njia ya kwanza kabisa ya kujua ufunuo wa jumla ambao Mungu amewapatia wanadamu wote. Maandiko matakatifu ni lazima kuyasoma na kuyasoma kisha kuyatafakari. Ndiyo, kila mtu katika nafasi yake anaalikwa kusoma na kutafakari maandiko matakatifu kibinafsi, lakini ufafanuzi rasmi wa maana ya maandiko matakatifu unatolewa na kanisa. Kwa hiyo kama wanavyosema mababa watakatifu, Biblia lazima isomwe miguuni pa mama kanisa. Na hii ndio inayotofautisha Wakatoliki na madhehebu mengine. Kila mmoja anapaswa kutafakari namna neno la Mungu linavyomgusa, lakini maana halisi haipaswi kutofautiana na fundisho rasmi la kanisa. Kwa hiyo katika kusoma na kutafakari maandiko matakatifu, Roho Mtakatifu analisaidia kanisa kuyatambua yale aliyofundisha Yesu, ambayo ni kumjua Mungu mwenyewe na kuufikia wokovu. Namna ya pili ni kwa namna ya mang'amuzi ya kiroho. Roho Mtakatifu amechagua watu mbalimbali katika nyakati mbalimbali ambao katika kutafakari na katika kusoma maandiko wameweza kufahamu Mungu alikusudia nini katika neno wake. Watu hawa wapo wengi, ni watakatifu na wengi ni mababa wa kanisa ambao wamesaidia kanisa kutambua Mafundisho hasa yale ambayo Yesu alitaka kutupatia. Kwa hiyo njia ya pili, Roho Mtakatifu anawatumia watu aliowapa mang'amuzi mbalimbali ya kiimani na kuweza kutufundisha bila kosa namna ambavyo Mungu anajifunua kwetu. Na namna ya tatu ambapo Roho Mtakatifu analiongoza kanisa ni kwa njia ya mahubiri. Katika kanisa Katoliki tuna watu wenye daraja ambao wana mamlaka ya kutuhubiria neno la Mungu. Kwa kila mhubiri katika kanisa Katoliki ambaye ana daraja ni sehemu ya Mungu, ni sehemu ya ambayo Mungu anamtumia au ni njia ambayo Mungu anaitumia kutufikishia ufunuo wake ambao ulishakamilika kwa Yesu Kristo. Na hapa ni lazima kuweka wazi kwamba tunapozungumzia wahubiri tunazungumzia watu wenye daraja. Wengine wanaweza wakashirikisha tafakari zao, wanaweza wakatoa maelezo yao hata kama wamesoma teolojia, lakini bado sio mahubiri ambayo kanisa linayatumia katika kuelezea ufunuo wa Mungu kwa watu wake. Ufunuo huu hutolewa kwa mahubiri ya watu wenye daraja. Kwa hiyo kanisa, Roho Mtakatifu kupitia kanisa linamfunua Mungu au linaeleza ufunuo wa Mungu kwa wanadamu kwa njia hizo tatu: kusoma na kutafakari kwa uaminifu maandiko matakatifu. Ni muhimu kusema kwa uaminifu kwa sababu wapo watu wanatumia maandiko matakatifu kusudi kukidhi matarajio yao, kukidhi nia zao binafsi. Kwa hiyo wanatoa tafsiri isiyo sahihi, isiyo na uaminifu. Kwa hiyo ni lazima iwe kutafakari kwa uaminifu kile kilichoandikwa katika maandiko matakatifu. Na hiyo niliyoeleza kutokana kwa uelewa wa kiroho wa mang'amuzi wa watu ambao Roho Mtakatifu amewajalia uwezo huo na kuhusu kuhubiriwa. Yote haya yanatusaidia katika kuelewa ule ufunuo uliokamilika katika Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa huu ni ufunuo wa jumla ambao nimesema tunaupata katika maandiko matakatifu na kwa njia nilizozieleza, na ni lazima kuuamini ufunuo huu. Lakini kuna aina ya pili ya ufunuo. Hii aina ya pili ni ufunuo binafsi. Ufunuo binafsi ni aina ya ufunuo ambao unakuja baada ya ufunuo kukamilika. Ule ufunuo wa jumla ni ufunuo unaokuja baada ya Agano Jipya. Kitaalamu anasema ufunuo binafsi unaanza baada ya mtume wa mwisho kufariki. Mtume wa mwisho alipofariki, tunasema ndipo pia ufunuo wa jumla uliisha. Kwa hiyo baada ya mtume wa mwisho kufariki, bado Mungu ameendelea kuweka wazi kile ambacho kimekamilika. Na huu ufunuo binafsi unakuja kwa kazi moja kubwa zaidi, kutusaidia kuutambua, kuuelewa na kuuishi ule ufunuo wa jumla. Katika nyakati fulani za kihistoria, watu fulani fulani wamejaliwa kupata ufunuo binafsi. Na ufunuo huu binafsi kimsingi, hata kama umekubaliwa na kanisa, mmoja halazimishwi kuuishi, kuukubali. Ingawa wanasema itakuwa ni upumbavu kukataa kitu kilichokubaliwa na kanisa ambacho kwa namna moja au nyingine ni nyenzo ya kuufikia wokovu. Kwa hiyo busara ya kawaida inatutaka tuutambue na kuukubali ufunuo binafsi ambao kanisa limeuthibitisha, kwa kuwa ufunuo huu ni uelewa wa ufunuo uliokamilishwa na Kristo. Ufunuo huu binafsi una sifa zake kusudi uweze kukubalika. Jambo la kwanza, haupaswi kuleta jambo lolote jipya kuliko lile ambalo tayari linafahamika katika ufunuo wa jumla. Kwa maneno mengine tunasema akitokea mmoja Akasema amefunuliwa jambo ambalo linapingana na Biblia, linapingana na mapokeo matakatifu, linapingana na mafundisho ya kanisa, ufunuo huu utakataliwa na kanisa na hauwezi kuaminiwa wala kukubaliwa na kanisa. Pia ufunuo huu ukionekana unajaribu kurekebisha kile ambacho kanisa linakifundisha, na wenyewe utakuwa ni ufunuo wa uongo. Kwa hiyo ufunuo binafsi, jambo la kwanza, haupaswi kupingana kwa namna yoyote na ufunuo wa jumla, yaani maandiko matakatifu na mapokeo. Haupaswi kupingana na mafundisho ya kanisa, na tatu, haupaswi kupingana na maadili. Kwa hiyo Kanisa Katoliki linatufundisha katika Katekisimu kifungu cha 65 mpaka 67 kwamba ufunuo unaoonekana unajaribu kurekebisha au kubadili ufunuo ambao tayari umetolewa na Yesu Kristo hauwezi kukubalika. Ufunuo binafsi ni tokeo au ufunuo ambao unatolewa baada ya kukamilika kwa Agano la Kale kama tulivyosema. Na Kanisa Katoliki katika katekisimu yake inasema katika nyakati zote kumekuwepo funuo binafsi, baadhi zikitambuliwa rasmi na kanisa. Funuo hizi jukumu lake sio kukamilisha ufunuo kamili wa Kristo uliokamilishwa katika Biblia, bali kazi yake ni kusaidia kuishi Injili kikamilifu zaidi katika nyakati fulani fulani za kihistoria. Injili ni neno linaloishi, lakini tunafahamu jamii za wanadamu hubadilika kadiri ya nyakati za kihistoria. Kwa hiyo neno hili linakuwa ni lile lile, lakini linapaswa mwanadamu aliishi katika namna ya wakati wake. Lazima lipate tafsiri sahihi inayoendana na wakati aliopo bila kuathiri maana halisi na ujumbe wa neno hili. Kwa hiyo katika nyakati za historia Mungu anataka bado kutufundisha kupitia watu aliowateua kwa kuwapa funuo hizi binafsi. Ufunuo binafsi unatusaidia katika kueleza imani yetu tulionayo na kutusaidia kuishi imani hiyo vizuri zaidi. Ili ufunuo binafsi ukubalike na uwe wa kweli, lazima uwe na tabia zifuatazo. Tabia ya kwanza ni lazima uwe unamwendea Kristo mwenyewe. Lazima uwe unamwendea Kristo mwenyewe. Ufunuo unaotupeleka kwingine, huo unatoka kwa mwovu, hauwezi kukubalika. Ni lazima tujue kama Wakristo, dira yetu, mtazamo wetu, tunayemwangalia ni Kristo ambaye yeye anatupeleka kwa Baba. Ibada nyingine kwa watakatifu, iwe ni Mtakatifu Filomena, iwe Rita wa Kashia, iwe Mtakatifu Yosefu, iwe Bikira Maria mwenyewe, zote lengo lake la mwisho ni kutupeleka kwa Kristo mwenyewe. Kwa hiyo ufunuo wowote utakaoleta ibada ambayo haitufikishi kwa Kristo, huo ni wa kukataa, sio ufunuo wa kweli. Kwa hiyo lengo la mwisho lazima iwe Kristo mwenyewe ambaye anatufikisha kwa Baba. Pili, ufunuo huo kusudi ukubalike, ufunuo binafsi haupaswi kuwa kinyume cha imani na maadili. Hapa tunapozungumzia, tunazungumzia imani Katoliki na maadili kama yanavyofundishwa na Kanisa Katoliki. Ufunuo wowote ambao utakuja ukaonyesha kwamba tunapaswa kutenda jambo ambalo halipo katika ungamo letu la imani au linapingana na sehemu yoyote ya amri ya Mungu au ya kanisa au mafundisho ya kanisa, ufunuo huo pia hauwezi kukubalika. Pia ufunuo huo haupaswi kujidai. Inaweza ikawa haupingani na Injili, haubishii Injili, lakini haupaswi kujionyesha kama kwamba ni mpango bora kuliko Injili. Nadhani kuna wahubiri tunawaona wanavyojaribu kueleza kama vile wao wamekuja na mpango ulio bora kuliko Injili.
Watu wanakuja na ufunuo unaoonyesha kwamba mateso yote yanaweza kuondoka duniani. Watu wanakuja na ufunuo kwamba mwanadamu, wapo wanaojifunua kwamba wao ndio miungu wenyewe. Ufunuo wote ambao unajidai ni bora kuliko Injili ni ufunuo wa uongo, ni batili na haupaswi kukubaliwa. Na ufunuo binafsi tunatarajia utuletee kichocheo cha fadhila kuu za imani, matumaini na mapendo. Ufunuo ambao hauonyeshi fadhila hizi kama kichocheo kikuu ni ufunuo wa kutilia mashaka, kwa sababu Mungu hajifunui kwetu kusudi tu mmoja aseme niliona hiki, niliona kile, kama anayeangalia sinema. Mungu anajifunua kwetu na anatumia watu katika ufunuo binafsi kwa sababu hasa ya kutaka watu wamjue Mungu zaidi, wampende Mungu, wamfikie Mungu. Na haya yanawezekana kupitia hizi fadhila kuu tatu: imani, matumaini na mapendo. Na ufunuo binafsi pia unaweza kuleta ibada mpya katika kanisa. Sasa hizi ibada mpya sio fundisho jipya, ni namna tu ya kuishi mafundisho ya kanisa, mafundisho ambayo kanisa limeyapokea kutoka kwa Mungu mwenyewe. Na hapa labda tunaposema ibada mpya, tuna Kiingereza chake tukasema ni devotion. Kanisa lina ibada kubwa za aina mbili, kuna liturujia na ibada zisizokuwa liturujia. Ibada za liturujia ni ibada ambazo zinapatikana katika ufunuo wa jumla. Hapa tunazungumzia kama misa takatifu, sakramenti mbalimbali na hata masifu. Hizi ni ibada za kiliturujia na zinatokana na ufunuo wa jumla. Ibada zinazotokana na ufunuo binafsi ni ibada kama kusali rozari, ibada kama za skaplari na ibada kwa watakatifu mbalimbali. Hizi ni ibada zinazotokana na ufunuo binafsi. Na ndio maana kama utakumbuka nimeeleza mwanzoni, hakuna anayelazimishwa kuamini au kutekeleza ufunuo binafsi. Ndio maana huwezi kukuta kwamba ni dhambi kuto kusali rozari au dhambi kuto kuvaa skaplari. Sio dhambi, lakini ni upumbavu kutokubali kutumia nyenzo hizi zilizoletwa na ufunuo binafsi kupitia watu mbalimbali ambao Mungu aliwachagua. Kwa hiyo ukiangalia haya niliyoyasema, utaona kwamba kuna ulazima wakati mwingine wa kanisa kutumia njia fulani fulani ili kuthibitisha ufunuo binafsi. Vinginevyo kuna udanganyifu mwingi sana unaweza ukatokea. Udanganyifu huu unaweza ukawa wa makusudi. Mtu mmoja kwa sababu ya kupata umaarufu anaweza kuamua kudanganya kwamba amepata ufunuo. Au inawezekana ikawa sio makusudi. Mtu anaweza akawa na tatizo la akili, anaona kitu kisichokuwepo, anasikia sauti zisizokuwepo. Mtu huyu naye hakusudii kudanganya, lakini usipofanya uchunguzi wa kina, unaweza ukadanganywa na pia hata Ibilisi anaweza akatumia mbinu hizi hizi kujidai kutoa ufunuo wa Mungu, kumbe ni uongo. Watakatifu wengi wamepata taabu sana katika kujua kama wanachokiona na kukisikia kinatoka kwa Mungu au ni udanganyifu wa shetani. Mtakatifu Teresa wa Avila ni mfano mzuri wa watakatifu hawa. Yeye tafakari zake zilikuwa za kina sana kiasi kwamba ilikuwa ni kama roho na mwili vinatengana. Alikuwa anaona mambo ya ajabu makubwa, lakini baadhi ya watu walihisi labda ni udanganyifu wa shetani. Kanisa lilichukua muda mrefu na tafiti nyingi kukubali kwamba alichokuwa anakiona ni ufunuo kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kanisa linatumia Idara yake ya mafundisho sadikifu katika kuthibitisha baadhi ya funuo. Hii ni kwa Kiingereza tunasema Sacred Congregation of the Doctrine of the Faith. Na kunapaswa kuwepo vigezo kusudi kanisa liamue kama tukio fulani lichukuliwe kama ufunuo au linaweza kupuuzwa. Baadhi ya kanuni zinazotumika na kanisa katika kutambua tokeo la kweli. Moja, ni lazima kuwepo na uhakika kwamba kuna tukio lisilo la kawaida la kimuujiza limetokea, au walau kuna uwezekano mkubwa wa tukio hilo kuwa limetokea. Na katika kanisa wanaposema muujiza ni tofauti, ni wazi maisha yetu yote ni muujiza, hata tukikaa hapa ni muujiza. Lakini muujiza kwa maana tunayoisema hapa ni tukio ambalo halina maelezo ya kisayansi limetokeaje. Ukisikia kanisa linasema muujiza wa uponyaji, haitoshi tu kwamba mmoja alikuwa anaumwa kichwa akaombewa akasema hakiumi tena. Muujiza katika kanisa ni lazima kuwe hakuna maelezo ya kisayansi huo uponyaji umefanyikaje. Ndio maana mara nyingi madaktari lazima watoe ripoti zao. Moja, kuonyesha labda kulikuwepo ugonjwa kwanza. Pili, ugonjwa huo usingetibika. Na tatu, sasa umetibika kwa namna ambayo hawawezi kuielezea. Sasa katika mazingira kama haya lazima kuwepo hilo tukio lichunguzwe na liwe la kimuujiza. Na kanisa kwa kawaida linafanya uchunguzi wake pamoja na kutumia wataalamu wake. Mara nyingi linatumia uchunguzi kwa njia ya kuwahoji watu moja kwa moja wale wanaodai kuhusika katika tukio hilo, lakini na mashuhuda au watu walioko jirani. Linatafuta mashahidi katika kuanzisha tu kujiridhisha kwamba kuna tukio lisilo la kawaida. Lakini la pili, kanisa linaangalia hali ya yule mtu anayesema amepata ufunuo huo. Moja, ni lazima mtu huyo awe na akili timamu. Hiyo ni sharti la kwanza kabisa, haliwezi kuepukika hili. Halitakubali ufunuo wa mmoja ambaye kuna ushahidi kwamba ana tatizo la akili. Kwa hiyo utimamu wa akili. Pili, ni lazima mtu huyo kanisa lijiridhishe ni mkweli, ni mwaminifu na mwenye mwenendo, anaishi maisha ya sakramenti na kushiriki ibada mbalimbali. Hatuwezi kumpangia Mungu namna atakavyojifunua kwa watu, lakini tunaweza tukajifunza namna anavyojifunua. Na tunadhani Mungu ambaye ni mkamilifu kabisa na ni mwema, hata ingetokea akamtokea mtu ambaye haishi maisha ya ukamilifu kama ambavyo wote tuna mapungufu yetu, lakini kwa tukio hilo Mungu atamfanya mtu huyu kuwa chombo chema. Kwa hiyo hatutegemei mtu ambaye amepata ufunuo kutoka kwa Mungu na analeta ufunuo kwetu halafu awe katika maisha ambayo ni kinyume na mafundisho ya kanisa, ni kinyume na mpango wa Mungu. Na jambo la tatu, ujumbe ambao mtu huyu anadai ameupata haupaswi kwa namna yoyote kukinzana na teolojia ya Kanisa Katoliki. Haupaswi kwa namna yoyote kwenda kinyume na maadili kama yanavyofundishwa na Kanisa Katoliki, na haupaswi kuwa na kosa lolote kiimani. Kwa hiyo kanisa kabla ya kutangaza kwamba limethibitisha ufunuo huo au tokeo hilo, lazima ijiridhishe mambo haya matatu. Hilo jambo la kwanza ndilo nimesema kwamba kuna tukio kweli limetokea na tukio hili ni la muujiza, halina maelezo ya kisayansi. Jambo la pili, kwamba wale wanaosema wametokewa wawe na akili timamu, wawe na uwezo wawe na akili timamu, lakini wawe wa kweli, waadilifu. Na jambo la tatu, huu ujumbe ambao unaletwa na tokeo hili usipingane kiteolojia na teolojia ya Kanisa Katoliki, usiwe na dosari yoyote kiimani. Hata dosari ingeonekana ndogo kiasi gani kiimani, itawekwa pembeni. Na pia kama tulivyosema, uwe unakubalika kimaadili.
Kwa hiyo ufunuo utakaokuja ukasema kwamba labda ndoa za jinsia moja zinaruhusiwa au mauaji yanakubalika au namna nyingine yote ya kuutweza ubinadamu au utu, hata kama zile hatua mbili za kwanza zimethibitika, hii kwa kuwa inatofautiana kimaadili na kiimani, basi kwa namna yoyote ile hautakubalika. Na inatarajiwa kwamba mtu anayesema amepata ufunuo huu ufunuo ulete matokeo, na matokeo hayo ni yale kama niliyosema mwanzoni. Tunategemea watu wageuzwe katika fadhila hasa za imani, matumaini na mapendo. Sehemu yoyote ambapo kumetokea funuo binafsi za namna hii, kumekuwepo na mabadiliko katika jamii, moja ya wale waliotokewa, na pili mabadiliko kwa wale jamii inayohusika iliyopokea tukio lile. Sasa kwa kifupi, huu ndio aina ya pili ya ufunuo ambao ni ufunuo binafsi. Na sasa kama tulivyoanza kusema, matokeo ya Fatima yanaangukia katika kundi hili la ufunuo binafsi, na ni tokeo ambalo limethibitishwa na kanisa. Ina maana kwamba limepitia mchakato wote nilioueleza na kanisa limejiridhisha kwamba ujumbe uliopo katika ujumbe wa Fatima haupingani na teolojia ya Kanisa Katoliki. Imejiridhisha kwamba ujumbe hauna dosari yoyote kiimani. Ujumbe wa Fatima haupingani kwa namna yoyote na maadili. Na ujumbe wa Fatima ingawa unapatikana katika kila tokeo, lakini kwa namna ya pekee unapatikana katika zile siri tatu za Fatima.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Tembea na Mama Maria, tunakushukuru wewe kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi hiki, na tunamshukuru mtaalamu wetu Juvenalis katika ufafanuzi wa hizo siri, na leo ameanzia na kwanza ufunuo wa ujumla na ufunuo binafsi. Kipindi kijacho ataingia kwa undani kuhusu siri tatu za Fatima. Tuendelee kuwa pamoja. Kwa maombezi ya Bikira Maria atubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.